Maalum haukufanyika kwa Isaya tu. Bwana wetu Yesu Kristo aliwateua pia mitume wale 12 na akawapa uwezo kama ule wa Isaya, akawapa Roho Mtakatifu ili awatume ulimwenguni kufanya kazi yake, kuendeleza kazi yake. Na Mwenyezi mpaka siku hizi bado anafanya hilo, kuteua watu wake na kuwatuma kufanya kazi yake. Wapendwa sana mashemasi au mapadri wateule, hilo nalo linafanyika kwenu siku ya leo. Baada ya kuwa mmeteuliwa na Mwenyezi tangu awali, kama Paulo alivyotukumbusha katika somo lake la pili, leo mtaongezewa nguvu ya Roho Mtakatifu, na ni Roho yule yule walimpata Isaya, ni Roho yule yule waliompata wale mitume 12 wa Yesu, na yote ni tayari kwa kazi iliyo mbele yenu. Mnatumwa kwenda ulimwenguni kufanya kazi ya Kristo, kumfanya Kristo aonekane tena katika dunia hii. Kristo atatumia mikono yenu, Kristo atatumia miguu yenu, Kristo atatumia midomo yenu kufanya kazi yake. Hivyo basi, kama vile Kristo alivyotumia muda wake mwingi kuhubiri, kufundisha, hilo nalo litakuwa jukumu lenu kubwa kabisa, na ni eneo ambalo ninawaomba mjitahidi sana tena sana. Kwa nini ninakazia hilo? Watu wengi wanapenda kusikia neno la Mungu. Watu wengi wanapenda kumfahamu Mungu zaidi, kujua Mungu anataka nini katika maisha yao. Ndio maana wakisikia kuna mhubiri yeyote hodari mahali fulani, wanakimbilia huko, awe ni mhubiri mzuri au wa Injili, pote mbali, watu wanachojali ni kupata neno la Mungu, pamoja na kuwa wengine wanafuata mambo mengine ambayo si ya maana sana, lakini mwisho wa siku neno la Mungu watu wanalihitaji sana. Katika Injili tumemsikia mitume wakipewa maelekezo ya kuanza kazi, na kazi yenyewe walifanya kwa juhudi mbili, na ninaamini kabisa walijiandaa vizuri kabisa kufundisha watu. Naomba na nyinyi mapadri mjiandae vizuri kabla ya kwenda kufundisha neno la Mungu. Naomba sana, niwaombe sana watu wakiwasikiliza washibe neno la Mungu, wasiwe na sababu ya kwenda mahali pengine tena kutafuta, kwa sababu mtakuwa mmeshawashibisha. Na ili muweze kufanya hilo, naomba sana hilo la kujiandaa nalirudia, na mahubirie kwa muda unaostahili, sio na mahubiri marefu ambayo hujui umeanza wapi unaishia wapi, unafanya watu wanachoka na mwisho unasahau hata kile cha maana unaotaka kuambia. Lakini kama umejiandaa vizuri, hilo halitatokea. Lingine ambalo ningependa tuligusie kwa pekee ni lile agizo ambalo Yesu aliwapa mitume wake. Anawaambia, nendeni mkahubiri kwa nyumba ya Israeli tu. Watu wamekuwa wakiniuliza, kwa nini Yesu amekuwa mbaguzi? Kwa nini anasema kwa wana wa Israeli tu? Hapana, sio kwamba Yesu amekuwa mbaguzi. Tukichunguza maisha ya Yesu mwenyewe, mbona aliwahubiria watu wengi, watu wa mataifa wasiokuwa Wayahudi? Takumbuka mtoto wa jemadari wa Kirumi aliyeponywa na Yesu, na jemadari mwenyewe akapata neno. Mtakumbuka mama Msamaria ambaye Yesu alimhubiria na kumsaidia. Kwa hiyo Yesu hakuwa mbaguzi. Sasa kwa nini anawaambia wasiende kwa Yesu wana wa Israeli?
Ni kwa sababu walikuwa hawajawiva vizuri. Aliona mafundisho walionayo bado yanatosha tu kwa Waisraeli wenzao ambao walijua neno la Mungu kuanzia Abrahamu mpaka mwisho wa Agano la Kale. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kuwahubiria hawa ambao wanaelewa, lakini alijua kwenda kwa watu ambao bado hawajui chochote kuhusu Mungu, hawajawiva. Wasubiri kwanza wawive. Na walipowiva, na baada ya kuomba Roho Mtakatifu mara ya pili, ile siku Pentekoste, anawaambia sasa nendeni bwana, kachape kazi kote, si kwa Wayahudi tu, bali dunia nzima. Wapendwa mashemasi, na ninyi imekuwa hivyo kwenu tangu mpate ushemasi, mmekuwa limited, mmefanya mambo kadhaa kuweza kuwaruhusu mfanye kila kitu, kwa sababu mlikuwa mjamaliza mambo masomo vizuri na mambo mengi mlikuwa mjayapata. Lakini leo basi, kwa kuwa tumejiridhisha na walezi wenu wamesema mnastahili, basi tutawapeni huo daraja ya padre na majukumu yenu basi yanakuwa ni kwa wote. Kwa hiyo tunawaombeni sana, mwe tayari kufanya kazi hiyo popote. Usianze kusema mimi ni wa jimbo la Dodoma bwana, nabaki hapa hapa tu, napambane na wagogo zangu hapa. Hapana, wewe ni mtu wa dunia na uwe tayari na ujumla. Nikiomba wa misionari mahali fulani, nikikwambia bwana Joseph uko tayari baba, nenda kule. Sasa kusema tukasema hapana.